Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bila shaka kila mmoja wetu afahamu katika wakati huu tuko katika kupokea mwezi mtukufu, mwezi alozaliwa kipenzi chetu mtukufu, mwezi alozaliwa bwana mtukufu, naye si mwingine ni Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Sayyidina Muhammadun, Sayyidina Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ahbabi fillah, Allah subhanahu wa ta'ala katika mwaka wake ana miezi mingi mitukufu, miezi ambayo kwamba minne inajulikana kama ashhurul hurum, Rajab, Dhulhijja, Dhulqa'da, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Ana mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia mtume kama huyu sallallahu alaihi wasallam kipenzi chake kuzaliwa katika miezi miongoni mwa miezi mitukufu kama yale. Kwa sababu gani? Akaweka kuwa amezaliwa mwezi ambao kwamba ulikuwa hauna utukufu kabla kuzaliwa kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ili asidhanie Muislamu ama asidhanie mwenye kudhania kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amepata utukufu kwa kuzaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mathalan, ama amepata utukufu kwa kuzaliwa katika miezi mitukufu ile minne inayojulikana, akajalia amezaliwa mwezi ambao kwamba haukuwa na utukufu kabla kuzaliwa kwake, ili ule mwezi utukuke kwa kuzaliwa kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala vitu vasharifika kwa kutaalaq, kwa kufungamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukichukua mfano wa mji, Mtume alitumilizwa akiwa Makka. Makka ulikuwa na utukufu wake. Katika sababu zinazotajwa za Mtume kugura kwenda Madina ni kuwa Madina kabla kugura Mtume ulikuwa ni mji unaojulikana Yathrib, unaojulikana kwa ugonjwa, ulikuwa hauna utukufu wowote. Lakini Mtume alipokwenda Madina, alipoenda Yathrib, ikabadilika ikawa ni Taiba, ikasharifika kwa kupatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ikasharifika kwa kuwa mwili wake umezikwa ndani ya Madina, mpaka ulama kusema Makka ni bora kuliko Madina, lakini sehemu alozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ardhi iliyomfinika uliobeba mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora hata kuliko Makka, bali hata kuliko Arsh, kwa sababu imefungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sisi ummati wake, umma mitume walitumilizwa katika umma zilikuwa aina nyingi, lakini ummati Muhammad umepata utukufu kwa kuwa kiongozi wetu ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tupokee mwezi wa Rabiul Awwal kwa kufahamu adhama ya mtume wetu, kwa kupokea mwezi kama huu, kwa kufurahia. Allah atuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Mtume ndio fadhila yetu tuliopewa na Mungu, mtume ni rahma tuliopewa na Mungu. Tumeambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wajibu wangu mimi mu'min na wewe ndugu yangu mu'min na muslim kuwa kupokea mwezi kama huu, tujiangalie sisi hali yetu kabla kuingiliwa na mwezi, ni hali ambayo kwamba itamridhisha kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ni hali leo mtume ataiona? Bila shaka mtume yuiona, kwa sababu Mungu atuambia katika Qur'ani, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni, tendeni amali na Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume na waumini wataona amali zenu. Na katika hadithi mtume atuambia kuwa tu'radu alayya a'malakum, amali zetu zinapelekwa kwake yeye kama screen akiziangalia, anaonyesha amali zetu, yale yanayomridhisha, yanayomfurahisha akishukuru, na yale mabaya akitutakia maghfira. Kwa hivyo tunapoingiliwa na mfungo 6 Rabiul Awwal, amali zetu zamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaoyafanya majumba yetu yamridhisha. Akiingia nyumbani kwetu atafurahika na yale anayoyaona, kuanzia sinema zinazoangaliwa, kuanzia mavazi yanayovaliwa, kuanzia alaka zilivyo ndani ya nyumba, baina ya ndugu, baina mume na mke, baina jirani, baina nani. Alaka hizo ni za kumridhisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ama ni alaka ambazo kwamba hazimridhishi? Kwa hivyo tupokee mwezi kwa kutengeza alaka kama hizi, tupokee mwezi kwa kujiandaa mapokezi haya kumpokea mtume kama yuwaje nyumbani kwetu, kwa sababu wengi wetu wanasoma nyumbani maulidi, wanasoma msikitini maulidi. Kabla hajamleta mtume msikitini kusoma maulidi, ile misikiti yetu iko hali mtume akija ataridhika nayo?
Nyumba zetu kabla ya kusoma maulidi, mtume akija ataridhika nazo nyumba zetu kama vile zilivyo hali zake? Ama nyumba watu wameteta, ama nyumba watu mavazi hayaridhishi mavazi ya Mtume sallam, ama maulidi wanaohudhuria mavazi yao pia hayamridhishi, ama michanganyiko yenyewe inayofanyika hayamridhishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tufanye mambo kwa kumfurahisha Mtume, tufanye mambo iwe tabia za Mtume. Wanaposema kuzaliwa kwa Mtume ni kuzaliwa pia kusherehekea sisi tabia zake Mtume zizaliwe ndani yetu, tabia ya ukarimu, tabia ya upendo, tabia ya kumtakia kheri mwenzako, tabia ya kumtanguliza mwenzako, tabia zile nzuri nzuri ambazo kwamba tunazisherehekea za Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam aliyosifiwa na Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Hizi akhlaq zake Rabiul Awwal itaisha, itakuwa tumefaidika nini katika akhlaq zake? Rabiul Awwal itaondoka, sisi tumemfaidi nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maulidi tutafanya itaisha, sisi tumebadilika nini? Sisi tuhudhuria maulid, sisi kwa sisi pengine hatuelewani. Tuhudhuria maulid umekaa na mwenzako una chuki naye, uhudhuria maulid umekaa na mwenzako una bughdha naye, itakuwa haijaleta matunda. Kama iko chuki, iko bughdha, itakana maulid ikimalizika, ama mwezi ukiondoka, iwe nyoyo zimesafika, nyoyo ziwe hali akiziona Mtume ni hali za kumridhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia kuwa mwezi wa kuzaliwa kwake ni mwezi ambao kwamba tunatakiwa tuzidishe na tukithirishe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasatan katika mawali tukihudhuria tuwe mashughuli kwa kumswalia Mtume, tusiwe mashughuli kwa kushughulika kuzungumza huku kuzungumza huku. Tunapomtolea salamu Mtume, assalamu alayka ya Rasulullah, tuhudhurishe tuko mbele ya chumba chake alichozikwa Madina, wamtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu huku ukihudhuria ukihudhurisha kuwa Mtume na kuitikia. Tunaposimama ya Nabii salamu alayka, uhudhurishe kuwa wamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume na kuitikia. Na tukithirisha kumswalia Mtume katika majalisi ya tukiwa peke yetu na tukihudhuria majalisi ya khairi kama haya, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kuingia mwezi kama huu wa khairi uwe ni kuondoka balaa kwa waumini wote na wanadamu wote, iwe ni sababu ya maradhi kuondolewa, iwe ni sababu ya khairi kutushikia khairi aina nyingi na nyingi na nyingi. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie alaka yetu na mtume kama huu na mapenzi yetu yazidi, atufufue pamoja na Yesu ya kiyama, atuingize pamoja naye peponi, atujalie wenye kunwa katika birika lake kupitia mkono wake. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Wa hadha, wassalamu alaykum wa kullu amin wa antum bikhair wa as'ada Allahu awqatakum.